Tuanzie nyumbani. Okay, sawa. Umeanza? Okay, sawa. Mimi naitwa Mwijage. Nimetokea kampuni inaitwa Bright Future. Sawa. Tumekuja hapa kwa mwamvuli wa Graduate with Plan B in Mind. Mwambie mwenzako graduate with Plan B in mind. Yaani graduate with Plan B in mind. Au vipi? Sasa hii ni movement yetu ambayo tumeianzisha katika timu yetu ambayo inamsaidia mtu ambaye ni mwanafunzi aweze kufikiria nje ya ajira. Umenipata eh? Jamani, tunaelewana jamani? Okay, sasa asilimia kubwa ya nyinyi hapa mnasoma kweli. Okay, kweli mtapata kazi kweli, si ndio hivyo? Na kuna wengine hapa hamtapata kazi. Okay? Lakini utafika pale kwa sababu sasa hivi dada unataka freedom, utaondoka pale utapata kazi yako, baada ya kupata kazi yako utagundua vitu fulani. Kitu cha kwanza utakachogundua ni kwamba mshahara hautatosha. Okay? Kitu cha kwanza utagundua. Kitu cha pili utagundua kwamba unatakiwa ujifunze skills nyingine nje na ambazo umejifunza sasa hivi, kwa sababu skills ambazo umejifundishwa sasa hivi ni kwenda kuajiriwa. Halo, hiyo ndio skill kubwa ambayo unajifunza. Maana yake kuna mtu kule nje, kwa sababu nyinyi mnasoma kwenye masuala ya afya, kuna mtu kule nje ameanzisha hospitali yake, wewe ukawa mfanyakazi. Sidhani hata siku moja kuna profesa mmoja ameshakuja hapa akasema jamani, nawafundisha jinsi ya kuanzisha hospitali zenu. Kuna mmoja ameshakuja. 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 Okay. Kwa hiyo kama wote mnafundishwa ili mkapate ajira, maana yake sio nyie peke yenu, kuna watu wengine kama nyie wengi sana kule nje, si ndio? Sasa katika programu yetu ya Graduate Plan B in Mind inaenda kufundisha kwamba namna ambavyo wewe utafikiria nje ya box la ajira. Na hiyo ni kitu ambacho umekianza tangu huko form 1, umefundishwa ili ukaajiriwe na mtu mwingine. Hello. Kwa sasa katika dunia tulionayo sasa hivi, cheti hakina maana tena. Cheti hakina maana. Yaani kama unasoma upate cheti sasa hivi, utapata cheti sawa, lakini utagundua kwamba cheti chako hakina maana. Kama unabisha, nenda kuna rafiki zako wamesoma na degree, wameolewa na vyeti vyao wameviweka ndani. Sasa hivi dunia inaangalia wewe unaweza kufanya nini. Si ndio? Vitu vingi ambavyo tunavitumia siku hizi duniani, kwa mfano kompyuta hizi, mitandao ya kijamii imedesainiwa na watu ambao hawajasoma vile vitu ambavyo watu wanasoma chuoni. Si ndio jamani? Au maana dunia sasa hivi inataka kukupa skills. Dunia sasa hivi watu wanaowin ni wenye skills. Na skills gani tunazozungumzia? Skills kama zifuatazo: kuuza. Wangapi wanajua kuuza hapa? Wanyoshe mkono. Nikikupa hichi kitu ukauze leo, unaweza kuuza au? Haiwezekani. Ila utaenda kuuza cheti chako mwisho wa ajira yako. Ukisha graduate unaenda kuuza cheti chako. Sasa mimi jamani, mimi nimesoma nursing sasa, nauza sasa, naona gundua kuna sales pale. Skill ya pili ambayo unatakiwa ujifunze inaitwa kujenga timu. Halo, kuna watu hapa wanataka kuanzisha hospitali zao. Huwezi kuanzisha hospitali yako bila kuorganize manesi wengine na madaktari wafanye kazi pamoja. Kujenga timu ni skill. Okay? Skill ya pili ambayo unatakiwa ujifunze kujoin watu. Unaweza kujoin watu. Wewe mwenyewe umejoiniwa kwenye chuo. Mtu anaanzisha chuo, kamjoin mtu mwingine, kawajoin maprofesa, kawajoin wengine ili waje kufundisha hapa. Umenipata point hapo? Ukiwa na ndoto kubwa, lazima ujifunze kuwajoin watu wengine. Kama wewe una ndoto kubwa yeyote, kama unataka kuwa mjasiriamali, kuanzisha hospitali yako, huwezi kufanya peke yako. Haiwezekani, inabidi ujoin watu wengine. Uwalete wajiunge na wewe. Hello. Tuko pamoja eh? Skill nyingine ambayo unatakiwa ujifunze inaitwa communicate, communication skills. Nadhani nyie ikifika kipindi cha research, sijui kumepeleka pale watu wanakaga kuongea mbele za watu hawawezi kuongea. Kama huwezi kucommunicate na binadamu mwingine, maana yake wewe utakuwa una mchumba mzuri, hello. Kuna jamaa anakuwa ni muuni muuni, unashangaa mbona mademu wazuri tu wanachukua wao. Jamaa anajua kucommunicate vizuri na wanawake. Sio hivyo hapo. Kama wewe ni mdada unashangaa, mbona mbaya? Hajaelewi, lakini ana boyfriend wazuri sana. Wewe umekaa tu, hujui jinsi ya kujisell kwa mtu mwingine. Huwezi kucommunicate na mtu mwingine. Umeipata? Skill nyingine ambayo unajifunza ni skill ya confidence. Unaweza confidence. Confidence maana yake uweze kujiamini kama vile mimi. Siogopi na kuangalia machoni na nakwambia nasema. Umeipata point yangu? Confidence ni skill ambayo mtu anajifunza kujiamini. Mtu akijifunza kujiamini maana yake nini? Maana yake anaweza kufanya chochote katika maisha yake. Umeipata point? Lakini confidence unaweza kujifunza vile vile. Umenipata? Sasa watu wengi ambao wanasoma vyuoni hawadhani kama skill ya confidence unatakiwa ujifunze kama vile nursing. Tunaelewana? Unatakiwa ujifunze. Nani kuna mtu yote ameshawahi kusoma kitabu cha kujiamini? Anyoshe mkono. Kuna mtu yote ameshawahi kusoma kitabu hapa cha kuongea vizuri na watu wengine? Kuna mtu ameshawahi kusoma kitabu cha watu kuwafahamu watu? Nyinyi ni manesi, mtaenda kudili na watu. Kama mwajui watu mnategemea kitu gani? Maana yake mmefeli. Mtu yote ambaye hajui watu amefeli katika hii dunia. Maana yake hatofanikiwa katika mahusiano yake kwa sababu hajui watu. Hatofanikiwa katika biashara yote anayoanzisha kwa sababu hajui watu. Hatofanikiwa popote kwa sababu watu ndio wana hela zako, watu ndio wana ndoto zako, watu ndio wana kila kitu ulicho nacho. Kwa hiyo usipowajua watu maana yake una hali mbaya. Umepata point yangu? Sasa nani ameshawahi kujifunza kuhusu hela? Nyinyi mpo chuoni hapa. Nani ameshawahi kujifunza kuhusu hela? About money, how to make money. Anyoshe mtu mmoja. How to make money. Jamani, nyinyi ni wanafunzi mnasoma chuo, nyinyi ndio bright minds.
You don't know how to make money. Haya, kuna mwingine ameshafundishwa how to budget money. To budget. Hello.
I'm here.
Jamani, hamjui jinsi ya kubudget hela?
Niko hapa najua.
Muulize mwenzako, unasoma nini? Muulize tena, unasoma nini? Kama haya, nani anayejua how to multiply money? To multiply money. How to multiply. Kwa kama hujifunzi how to make money, how to multiply money, how to budget money, what are you learning? Okay, haya. Kuna mtu ameshafundishwa how to lead, kuongoza, leadership. Umeshafundishwa eh? Leadership, sio hivyo? Naweza kutofautisha kati ya management na leadership. Management na leadership.
Leadership anakuwa proactive, afu management anakuwa reactive.
Reactive, so umenipata? Maana yake leadership anakuwa proactive. Proactive maana yake nini?
Proactive kwamba ni anakuwa anakuwa na ule anakuwa na ule uwezo wa kuwini vitu, kuona vitu kabla.
Viona vitu kama vitatokea. Leader anakuwa na uwezo kuona vitu kama vitatokea. Kwa hiyo likitokea tatizo yeye anajua kwamba hili litatokea, analicreate, analitengeneza, analisolve. Manager ana react kwenye problem. Kwamba angalia ilivyotokea. Manager siku zote anataka watu waingie katika ule utaratibu wafuate, analaumu, analalamika. Leader anasolve tatizo. Sasa hayo ni mambo ambayo watu wanatakiwa wajifunze, na ndio hayo mambo ndio watu wanafanikiwa duniani. Sasa sisi kama Graduate Plan B in Mind tunawaelimisha wanafunzi jinsi ya kuwa na skills nje na kazi, nje na kazi ulionayo. Kazi ulionayo sasa hivi inaitwa ni elimu, ndio kazi ulionayo. Wanafunzi wengi wana changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, wanafunzi wengi wamesitisha maisha yao mpaka wamalize chuo. Hello. Yaani umesitisha maisha yako, umeweka hold mpaka umalize chuo ndio utaanza kuishi. Problem namba moja. Problem ya pili, wanafunzi wengi wanatumia muda mwingi kujifurahisha kuliko kujielimisha. Wanafunzi wengi wanasoma ikikaribia mitihani. Muda mwingine wote wanakula bata. Wanafunzi wengi wanahisi elimu yao hawezi kufanya kitu kingine cha ziada, wana stress nyingi sana. Lakini nakuuliza swali, kama una stress kujibu mitihani ya kukariri, je, nikuulize swali, ukiwa una mimba, una mtoto mchanga, baba mkwe yuko kwenye familia, mama yako anaumwa nyumbani, bosi wako haeleweki. Halo, hizo ndio stress za dunia iliyopo. Maanake una ujauzito mdogo, mume wako ni kichogo nyumbani, mama mwenye nyumba ana kodi, vitu havieleweki. Hao ndio watu wanaoishi duniani. Sio mtu ambaye anasubiri kujibu mtihani mmoja kwamba ana stress hawezi kufanya kitu chochote kingine. Mimi na stress, unajua elimu mchezo, amehold yani maisha yake. Kwa sababu siku zote amezuia maisha yake yasiende mbele, amehold maisha yake. Hello. Kwanza tunachofanya nini sisi? Tunachofanya ni kwamba tunafundisha hayo mambo ni proactive kabisa. Mtu atakaye kujifunza hiyo vitu. Ndio maana tuna program inaitwa Graduate Plan B in Mind. Ndio maana nikaanza kuita chuo. Nyinyi ndio wa kwanza kuanza kueducate, kwa sababu kuna huyu jamaa nishawahi kumfundisha na akaamua kufanya movement na sisi, ameanza kupitia wewe jamaa mwingine. Umeshaona movement yetu ni kubwa sana, sio hivyo? Kwa hiyo siku ya Jumapili tunawaalika wanafunzi, njooni mje mjifunze, mtoke kwenye hili gap mlionalo. Cheti unakipata hicho cheti utakuwa unaomba watu wakuambie kwamba umesoma. Maana unaomba ni watu, mbona wanioni hawa kwamba nimesoma? Hamna anayeonekana mtu kwa sababu amesoma. Mtu anaonekana kwa sababu amefanya kitu fulani. Ndio maana watu wengi ambao wako duniani wanaopiga mwingi kule duniani wameonyesha skills zao kule. Ukiwa na skills unavunja, haijalishi kama una cheti. Cheti ni kuprove kwa mwajiri kwamba wewe una vile vitu ambavyo umevifanya, kuprove kwa mwajiri. Lakini kama wewe vision yako ni kwenda mbali, inabidi uprove kwa dunia. Ndio maana watu wengi wanaopiga mwingi duniani wameonyesha movement zao kule duniani zinafanya kazi na hawajasoma sana. Hello. Kwa hiyo sasa nimekuja kwa wanafunzi hapa ndio hicho. Kwa hiyo wanafunzi ambao wote ambao wako interested, kama unawafahamu, jioni Jumapili pale Media Complex. Jamaa anajua huyo mshikaji. Unipata? Acha ubishi. Utapigwa sasa hivi hapa, utafika, utaenda kazini, utakaa utagundua kwamba ukiondoka sasa hivi hapa, ukaenda kule mnahitaji inakuwa project nini project mnaenda kama vile field.
Field.
Maisha ya yule unayemuona ni senior wako ndio maisha yake. Kama umefurahia ile maisha, unaweza kubadilika sasa hivi. Yaani usijidanganye, yaani usizani kama ukifika wewe, mama huyu muone anavyovaa hizi nguo, sehemu anayoishi, muone hata ana gari. Mimi nikifika hapa watu hao wa zamani wanawaza mambo ya zamani. Unajidanganya, mshahara ni ule ule. Maana yake jinsi alivyo ndio utakavyokuwa wewe. Usijidanganye hapo ukasema kabla utafanya tofauti, ufanye tofauti. Hiyo ni kazi tu. Hamna mtu anaenda kuajiriwa kazini anaenda kuvunja. Hayupo hata mmoja. Kama yupo atakuwa na kitambi kikubwa, ametulia, hana muda na ni mchovu, ila wewe unaona ni shujaa. Kwa hiyo uje tukufundishe skills nyingine iwe free. Wanafunzi, kuna vitu vingi unaweza kuzifanya sasa hivi. Unaweza kutumia social media kuuza bidhaa. Unahitaji kuwa na mtaji sasa hivi wa milioni 200 ili ufanye biashara. Social media zinafanya kazi. Ila wanafunzi wengi hawafikirii. Kuna skills ambazo ukijifunza leo unawini, kama digital marketing, hizo ni skills ambazo utawini huko duniani. Sales skills, you must know how to sell. Hello, communication skills, unatakiwa ujifunze kucommunicate na mtu mwingine. Mdada, ukimwona mkaka unatakiwa ujue jinsi ya kumteka.
Kabla ya kutongoza. Halo? Sio pale pale. Nimechukua moja. Hizo ni skills ambazo hauwezi kufundishwa shuleni. Bado tunaelewana jamani? Hawezi sasa. Tuko vizuri au? Mbona mna majonzi? Au mimi sifundishi kama profesa wenu? Mimi sifundishi vile, sio hivyo? Okay, sawa. Basi nimemaliza training yangu ya leo. Nimetumia dakika ngapi hapo mzee?
Dakika 10.
Dakika 10 kamili. Niliahidi dakika 10, nimetumia dakika ngapi? 10. Au vipi? Basi nashukuru sana. Kwa hiyo nyinyi ndio wa kwanza nimeanza na nyinyi kabisa. Kwa hiyo wangapi kwa nadhani siku ya Jumapili unaweza kupata nafasi yao Jumapili saa 8. Wakaja wakashow up pale. Najua kuna wengine hapa walikuwa wapo kwa mabuzi zao kwa sababu ndio muda wa kwenda kutoa nani. Unaweza ukaikaa pia.